Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema naomba kuchangia mchango wangu katika bajeti hii ya nishati. Mheshimiwa Spika, kazi ya uspika ni kazi ngumu sana. Mimi nilikuwa sijui wakati huo sijawa mbunge, lakini nimeona kwamba una kazi ngumu kiasi gani. Cha kwanza ni kwamba kuhakikisha wabunge wako wote wana uwezo wa kufanya kazi katika maeneo gani katika hizi kamati. Mimi tu Mwenyezi Mungu alikuonyesha maono kwamba mpeleke Tabasamu katika kamati ya nishati na madini. Hongera sana kwa hilo. Mheshimiwa Spika, ni kwanza lazima nikusifie wewe mwenyewe binafsi kuona Tabasamu na fiti pale. Lakini ninachotaka kukwambia kitu kingine cha msingi sana kilichopo ni mwenyekiti wa kamati hii ni mzalendo wa kweli kweli. Yaani haya yote unaoona waziri anafanikiwa ni kutokana na kamati hii ikiwa na mwenyekiti na msaidizi wake naibu mwenyekiti, na sisi wajumbe kuwa wazalendo katika kamati hii. Tumezunguka katika kamati kuangalia hii miradi yote ya kimkakati, miradi ya umeme mikubwa iliyopo, na bado ndo tukaja na maono kuja kusaidia kwamba tuangalie katika vinasaba. Mheshimiwa Spika, sheria ya mafuta na gesi ya mwaka 2015 nyinyi mmeipitisha bungeni hapa, mnajua inazungumzia nini kuhusiana na swala la usalama wa mafuta, kama ni usalama wa nchi, usalama wa taifa. Lilikuwa ni kosa kubwa sana kuachiwa mtu binafsi aendeshe muhimili mkubwa kama huu kwa kuweka vinasaba. Hili lilikuwa ni kosa, tusilirudie tena katika nchi hii. Naomba Hansard iweke hiyo. Na ukiona mtu anakuja kuzungumza hapa kwamba GFY GFY, basi ujue kabisa halitakii mema taifa hili. Tunahitaji uzalendo wa kweli kutoka moyoni katika jambo hili. Kampuni ya wajanja wawili watatu wanaondoka na milioni 168 kwa siku kwa miaka 6. Poleni sana Watanzania katika jambo hili. Inaumiza sana raia yoyote wa Tanzania ambaye ana machungu kwa ajili ya uzalendo wa nchi hii. Mkaje hapa mnakuja kuzungumza GFY. Kwanza hatujui amelipa kodi kiasi gani, kwa sababu ameanza kufanya kazi hii mwaka 2015, anachukua bilioni 5 kila mwezi, kwa mwaka ni bilioni 60, bajeti karibu ya wizara tatu. Kosa kubwa sana katika nchi hii. Huyu mtu kachukua bilioni 60 60 mpaka 72 kwa miaka 6, karibu bilioni 450. Hatakiwi kumzungumza mtu huyu kweli. Tunakuja wabunge tunakuja kuzungumzia habari ya GFY sasa hivi, badala ya kuja kujipa pole kwa kazi hii. Vinasaba ni nini, Mheshimiwa Spika? Vinasaba ni mafuta haya haya, petroli hii hii, dizeli hii hii, mafuta ya taa. Kinachowekwa ni chemical tu kidogo. Wajanja fulani, bei ya $1 anauza huyu Swisscap. Wamekuja wawili kama partner, mmoja Swisscam anauza vinasaba, GFY anaweka vinasaba, alafu EWURA anakuja kukagua hivi vinasaba kwa miaka 6. Leo tunaleta mawazo ya kizalendo kwamba TBS anatosha kuja kufanya kazi hii, tuweze kupata pesa, kuokoa hizi pesa ambazo walikuwa wanachukua wajanja wawili watatu. Kuna watu wanataka kuja kusema GFY aendelee kuweka haya mafuta. Jamani, tunaitakia mema nchi hii. Mheshimiwa Spika, nachotaka kukwambia hapa, kinachobakia ni uzalendo wa waziri husika, uzalendo wa kwako wewe kama spika, uzalendo wa sisi kama kamati. Tukushauri vizuri juu ya jambo hili. Huyu mtu kwanza sijui katika hii bilioni 60 alilipa kodi, alilipa pei, hatujui ulipaji wake wa kodi. Tunamwomba waziri wa fedha kwanza afuatilie watu wake waende wakaangalie GFY alilipa kodi kiasi gani, na hili jambo lije lielezwe bunge. Haiwezekani huyu mtu tena aje arudi hapa, mkataba wake umeisha mwezi wa 9, akaongezewa kwa quotation. Kazi ya bilioni 60 inaweza kaongezwa kwa quotation, akaongezewa miezi 3. Mwezi wa 12 mkataba umeisha miezi 3, akaongezewa miezi 3. Tarehe 28 mwezi wa pili kaongezewa miezi 3.
Inaumiza sana katika roho. Leo tunasema aweke TBS, watu wanakuja kusema hapa sheria kwamba TBS hana sheria. Maana yake nini kuitwa TBS? Tunaomba tafsiri ya neno TBS ni nini? Hili ni shirika la viwango la taifa, viwango vya aina yoyote, iwe gesi, iwe mafuta, kila kitu, iwe dawa, ndio kazi ya TBS. Sheria gani ije iundwe tena kwa ajili ya TBS? Tunataka sheria gani ije iundwe kwa ajili ya TBS? Na TBS huyu, naomba Mheshimiwa Spika, kwa manufaa ya nchi niongezee dakika kidogo. Naomba kwa sababu nakwenda mbele huko kuna jambo kubwa. Nakuomba sana, maana nasikia kengele inalia hii. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza huyu TBS sasa hivi akiwezeshwa, akawezeshwa wafanyakazi, akawezeshwa miundombinu, akanunua hizi mashine. Hizi mashine zinauzwa Finland, zinauzwa Uturuki, mashine zinauzwa China, na hivi vinasaba ni vitu vinatengenezwa maabara. Tukatengeneza wataalamu wetu wakaja wakafanya hii kazi kwa ajili ya uzalendo. Hili ni swala la usalama wa nchi, hatakiwi kuachiwa mtu. Kwanza hatujui huyu GFY haya hii vinasaba alivyokuwa anaviweka yeye katika hizi kampuni za mafuta katika nchi hii, depo 22 amewauzia kiasi gani ya kuwapa? Kwa sababu alikuwa na haki, kwa sababu si mali ni ya kwake.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa unapewa Mheshimiwa Shabiby.
Nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mzungumzaji kwamba hata kama TBS itafanya kwa bei kubwa, bado ile pesa itaingia kwenye taasisi ya serikali kuliko kufanya mtu binafsi. Nataka nimpe taarifa kuliko kufanya mtu binafsi. Asante sana, sababu pesa itaingia kwake.
Unaipokea taarifa hiyo Mheshimiwa Tabasamu?
Kwa mikono 70. Mheshimiwa Spika, ni kwamba hivi vinasaba Swisscom alikuwa anamuuzia GFY kwa $7 kwa cubic tani, lakini sasa hivi baada ya kuonekana GFY kakosa kazi, Swisscom anamuuzia vinasaba TBS kwa dola 3.5. Na mimi Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya uzalendo nimekwenda kumfuata mkurugenzi wa TBS DG nikamwambia hata hiyo bei bado umewapa kubwa, agiza we mwenyewe Finland, Uturuki utapata kwa 0.8 dola kwa cubic tani. Haya maneno ya huu wizi ukome katika nchi hii. Nachotaka kuambieni, mimi kama Tabasamu nimetishiwa kuuawa kwa ajili ya hawa watu wa GFY. Kuleta habari hizi tu hapa bungeni nimekatishiwa kuuawa. Nimemwambia Mheshimiwa Spika, na kesi hii Mheshimiwa Spika iko hapo kwa RPC Dodoma, na hatujapata majibu. Walionipigia simu na namba zao ziko pale kwa ajili ya kunitisha, kazi hiyo imefanyiwa wapi? Naomba Mheshimiwa Spika, na hili na wenyewe nisaidie kunilinda kwa ajili ya uzalendo. Nimeleta jambo hili kwa sababu tunatafuta pesa za barabara za TARURA. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza na wewe, ukiondoa kodi iliyoko hapa kwenye mafuta, kwa mfano kwa mwezi huu, mambo haya ni madogo sana. Kwa mwezi huu tu peke yake, kodi ya petroli ilikuwa ni shilingi 792. Kodi ya dizeli ilikuwa ni shilingi 600 kama sikosei hapa, 600 kwa lita, 666. Kodi ya mafuta taa ilikuwa ni shilingi 600 kama na 15. Lakini tozo, Mheshimiwa Spika, zilizoko hapa, nitakuprintia karatasi kesho nikuletee, vikampuni vidogo vidogo ambavyo viko kwenye idara zetu mpaka zimefika pamoja na huyu GFY alivyokuwepo, tumefikisha shilingi 92 tozo peke yake. Ukichukua kodi ya shilingi 790, Mheshimiwa Waziri wa Fedha nisikilize huko hapa, hii ndio inayoingia hazina. Na katika hiyo shilingi 790 kuna dola mia kuna shilingi 100 kwa ajili ya petroli fee, hii kwa ajili ya utafiti wa petroli na mambo mengine. Pesa inayobakia 690 ndio kodi. 992, hii shilingi 92 hii inaenda tena kama tozo, kwa sababu tunakuja kwenye bajeti kuu, nitakuja kukukaba huko. Hawa kwa nini wanaweka tozo tena kodi nyingine? Hii tozo ikatwe kule iende nani TARURA. Habari ya kutuambia kwamba TARURA imepewa bilioni 150, Kwamba kila halmashauri imepewa milioni 500, ni kuja kutufunga mdomo ili tusiseme hili jambo. Haiwezekani wabunge katika jambo hili. Hii shilingi 92, chukueni kalikuleta zenu, shilingi 92 hizi ambazo zinapotea hapa, wanachukua huko zinakwenda kwenye tozo kutumika vibaya. Hizi zikipigiwa hesabu kwa siku, tunauza petroli peke yake lita milioni 5.6 milioni. Nani diesel tunauza lita milioni 6.2 milioni. Mafuta ya taa tunauza kama lita 100,000 kwa siku. Ukichukua hapa hizi shilingi 92, Mheshimiwa Spika, mabilioni ya shilingi kwa kila siku. Hizi zinatosha kwenda TARURA. Jamani, inakuwaje haya maneno? Leo mimi nakuja kutishiwa kuuawa kwa sababu nimeleta jambo hili, heri nife kwa ajili ya Tanzania, lakini Spika utanilinda. Hakuna maneno.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mwenye taarifa endelea.
Nipo huku Mheshimiwa.
Endelea tu.
Napenda kutoa taarifa Mheshimiwa Spika kwa mzungumzaji Mheshimiwa Tabasamu kwamba kwa ukubwa wa hoja ambayo anaizungumza inayohusu uzalendo wa nchi, ningemwomba Mheshimiwa Tabasamu nimpe taarifa kwamba ni vizuri waziri wa nishati atakapokuja ku wind up atoe commitment ya kumpa ulinzi kwa ajili ya usalama wake pia.
Bahati mbaya hahusiki sana na masuala ya usalama. Endelea kuchangia Mheshimiwa Tabasamu, serikali imesikia.
Mheshimiwa Spika, mimi naendelea kukushukuru Mheshimiwa Spika. Nachotaka kukuambia Mheshimiwa Spika, hapa tuna mambo mengi sana kuhusiana na hili swala la vinasaba. Hivi vinasaba Mheshimiwa Spika, inaweza ikaandaliwa bajeti tu ya kununua vinasaba vya mwaka mzima, ambavyo vinasaba hivi haviwezi kuzidi bilioni 10 au bilioni 15. Huyu TBS akaendelea kuweka, na ile hela ambayo ilikuwa inakwenda TBS inakwenda GFI, yote iletwe wapi? Iletwe TARURA. Haya maneno gani haya? Kwa sababu lile ni shirika la umma. Lile ni shirika la umma linawajibika kufanya kazi ya umma. Hizi pesa tuziokoe ziende huko. Lakini jingine Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza na wewe, naomba tu nitoe ushauri wangu mdogo sana kuhusiana na hili swala la umeme. Hili swala la umeme Mheshimiwa Spika, kwa mfano sasa hivi tunapata shida sisi ya kusambaza umeme vijijini, nguzo zipo. Haya, utengenezaji wa nguzo Mheshimiwa Spika, TANESCO sasa ifikie mahala inunue mashine yake ya kokoto, inunue mashine ya kutengeneza nguzo, iwe na mashine yake itengeneze nguzo, migogoro hii iishe. Lakini swala hili la kufanya kazi hizi kwa kutumia makandarasi, tunashukuru Mungu tumeenda kwa kasi. Vifaa vingine vinatakiwa viwe vyetu. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa uzalendo wako. Endelea kuwa hivyo hivyo mzalendo. Naibu Waziri endelea kuwa mzalendo. Katibu Mkuu endelea kuwa mzalendo. Simamieni hii hali ya mafuta. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba utunge mkono katika hili swala. Sisi kamati ya nishati na madini kwa kazi nzuri tuliyoifanya kuishauri serikali kuwaondoa GFI, tupigiwe makofi ndani ya hili bunge. Lakini habari hii hapana.
Asante sana.
Haya. Naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana kwa mchango wako mzuri. Na ndio maana mpaka sasa kwa kweli tuko pamoja. Tunawapongeza sana kamati na wote ambao mmechangia. Tulichokuwa tunasema kwa yale ambayo tunayasikia sisi sasa na kuwaeleweni wenzetu. Wanasema njia ya kwenda mbinguni kwenda jehanamu. Njia ya kwenda jehanamu imejaa nia njema. Au kinyume chake. Basi iwe itakavyokuwa, lakini ni kwamba kuna ile kwa nini umefanya ile, shetani tu bwana na kadhalika. Kwa nini nasema hivyo? Yaani kwa maana ya kwamba leo hii tunaisifu kamati, tunamsifu Kalemani kwamba amepeleka TBS. Mwakani Kalemani huyu anaweza kaja kivingine. Au mwakani mwaka kesho kutwa yeye sio waziri. Akaja waziri mwingine akatumia mamlaka haya akahamisha hapo akapeleka mahali pengine. Ndio maana tunasema kwa vile sisi ni wabunge, kwa kuwa tunakubaliana jambo hili ni zuri, tuikanabe ije sheria. Tuseme TBS. Maana wengine hawaelewi maana ya neno. Ukishaweka sheria Awe Kalemani, awe Ndugai, awe nani, pale pale. Nafikiri tunaelewana kwa nini tunazungumza jambo hili. As long as serikali sasa inajiridhisha jambo hili ni zuri, tuwabane walete sheria tena haraka ikiwezekana. Maana bunge halina shida na limeshatoa commitment yake. Sasa shida huwa ni ile bureaucracy ya kawaida serikalini mpaka nani mpaka nani. Sasa ile bureaucracy ya kawaida hao GFI na wenzao wenye mahela mengi wanaweza wakaichelewesha serikali huko kwa kukabakaba mtu mmoja mmoja huko. Sasa hoja yetu ni kwamba sheria ije haraka, na si tuko leo tarehe ngapi? Tarehe 2? Tuko mpaka tarehe 30. Hivi kwa nini tuondoke tarehe 30 sheria hiyo haijaja? Na yenyewe si miscellaneous amendment tu. Ili tukomeshe hii maneno hii.